Za saizi baba?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Samani, sisi ni watu wa NNA Company Limited. Tunaitwa Kausha Nyama. Ni watu wa mikopo, tunashughulisha na mikopo. Huyu ni afisa mikopo, mimi ni msaidizi wake. Sasa tumekuja hapa tunamtaka Salma, maana ndo ambaye tunamfahamu, wewe hatukufahamu, samani. Yeye ndo alikuja kwenye kikundi chetu afa akaazima ya pesa. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili tuonane naye ili tumalizane, kwa sababu amekaa muda mrefu sana hatumuoni.
Naomba kuuliza.
Uliza tu.
We ni mdogo wake au
Kijana? Koma. Tena ukome kweli kweli. Unanijua.
Oh, Salma.
Asante.
Tushakaribia. Za ukimya.
Salama, karibuni.
Asante. Mbona umepotea sana hivi?
Nipo. Karibuni.
Asante. Vipi kuhusu
Wewe unamuuliza huyu kama nani yako? Na kuuliza unamuuliza kama nani?
Salma, vipi kuhusu
Ingia ndani. Kwa hiyo hiyo kampuni yenu inazihusisha tu kukopesha wanawake za watu, si ndio hivyo?
Hapana, sio tabia mbaya kwa sababu alikuja yeye mwenyewe.
Tabia mbaya kwa sababu utamkopeshaje mwanamke wa mtu?
Kwa sababu alikuja na shida, umeona? Akasema kwamba akaweka nyumba zamani, akasema nyumba nadhani si ndio hii?
Alikuwa na shida.
Ndio hii.
Akasema kwenye hela sisi tutaiuza nyinyi nyumba.
Wewe mtoto, hebu acha kuongeaongea sana. Ishia hapo. Nilikuwa nawatafuta kweli kweli. Na leo nimewapata. Kwa sababu hamwezi kumlaghai mke wangu mkamkopesha mkopo ambao mimi mwenyewe mume wake sifahamu.
Hapana, yeye mwenyewe alikuja kwa shida zake.
Wewe ishia hapo. Mnamdai bei gani?
Milioni 2 tu basi.
Milioni 2 eh?
Hiyo tu basi.
Kwa hiyo mimi nikiwapatia hiyo milioni 2 nani tunamalizana.
Ni amani, amani.
Si ndo maana yake?
Yes. Yes.
Okay. Kwa hiyo sasa nitawapatia wewe milioni 2 kwa sharti moja.
Ndio.
Subirieni.
Okay. Shukrani. Ndio bwana, mtoto ameishi sana.